Motoni, waliyadhu billah. Na watu leo wanaona fitna na kitu kidogo kidogo, kwa sababu Allah asema alfitnatu ashaddu min alqatl. Ye, kuna jambo kubwa kuliko kufa? Lakini anasema fitna yenyewe inazidi kufa, kwa sababu unaweza ukamtengenezea mtu mazingira ya fitna akatamani hata uko kufa kwenyewe. Amir almu'minina, khalifa watatu Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, kuuawa kwake chanzo ni fitna. Sahaba alikutwa na ya kukutwa makubwa mpaka faraidhu dini zilisimama kwake. Alizuiliwa kwenda kuswali msikitini, lakini chanzo ni fitna. Fitna ni jambo kubwa sana, mpaka anauawa hana watetezi. Historia inasema Sayyidina Abu Talha na Zubair katika ashara al-mubasharuna wana sauti ya kusikika, lakini nyumba ya khalifa ilizungukwa kwa sababu waliathiriwa na fitna, na fitna ni jambo baya kabisa. Katika Ghazwat Muraisi, vita hivi ni vya bandage. Sahaba ridwana alaihim ajmain walikuwa wakipiga hatua, wanajikwaa, wanafunga bandage, kucha zinang'oka. Suuba kubwa sana, tabu kuitetea dini. Lakini mjinga mmoja ndani yake akaanzisha ya kuanzisha, Raisul Munafiqun Abdullah bin Ubay bin Salul. Alipigana make shetani saa nyingine anaweza akapitia kwa sahaba. Sasa kijana mmoja muhajirina na kijana mwingine wa Kiansari wamegombania tu maji, vijana wadogo hawajakubali, wakaanza kupigana. Sasa wakati wanapigana, yule Ansari inaonekana kidogo nidhamu ndogo, sasa amezidiwa. Alipozidiwa akaanza kusema ya ahlal ansar ilayya ilayya, ya ahlal ansar, jamani watu wa Madina mko wapi? Napigwa na mtu wa Maka. Wakati wanakwenda watu, yule mtu wa Maka anasema ya ahlal muhajirin, ya ahlal muhajirin ilayya, watu mko wapi wenzangu wa Maka? Watu wakakusanyika, vijana wawili wameleta fitna hawa. Sasa katika vurugu zile Mtume asema ayuhal qaum ma balu da'watu jahiliya, haya kulikoni hapa? Mbona mnaitana katika dawa ya kijinga baada ya Mwenyezi Mungu amekuunganisheni, mshakuwa na ungwana, mbona mnaita mambo yale ya kizamani ya kijinga jinga? Watu wangu njoeni, na mimi nao watu wangu njoeni, mbona mnafanya vitu kama hivi? Anasema ya Rasulullah, anna rajulan min al-ansar au min al-muhajirin, ni mtu mmoja katika muhajirina amempiga mtu mmoja kiansari. Sasa ndio unaona Mtume sema da innaha mumtina, wacheni hizi habari, hii ni mumtina. Mtume aliita hivyo mumtina, ni mzoga, ni kitu chenye kutoa harufu. Hii ni fitna, aliita mzoga, hii fitna hii, acheni hizi habari. Kwani yaliisha pale pale? Hayakuisha. Mjinga ni Hiririyu annamama, bingwa wa fitna, Abdullah bin Ubay bin Salul. Na kwa sababu ya fitna zake zile ndio ukadhihirika unafiki. Akasema la in raja'na ila al-Madina, sisi tukitoka Madina katika hii safari tukirudi, la nukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, lazima tutatoa wadhalili maskini wasiokuwa na makwao, tubakie sisi watukufu. Ndo akajibu walillahi al-izzatu walirasulihi walmu'minun. Akasema maneno haya wazi wazi kwamba si tukirudi hawa wote tunawafukuza, tumewakaribisha hapa afu wanaleta ujeuri, tutawafukuza. Maneno mabaya yakamfikia Mtume. Mtume, sahaba wako huyu Abdallah anasema hivi. Omar hakuvumilia, asema ya Rasulullah, da'ani an adriba unuqa hadha almunafiqu. Alisema hivi, niachie leo naenda kukata shingo yake mnafiki mkubwa huyu. Umeona maneno haya, huyu ni mnafiki na unafiki wake hauna shaka, niachie nikakate shingo yake. Mtume ambia daa, Acha la yatahaddatha nnas, watu wasianze kusimuliana anna Muhammadan yuqtal wa sahaba. Hapa kutatokea fitna. Ni kweli anafaa kuuliwa mjinga mmoja huyu, lakini watu wataanza kunong'ona, kumbe Muhammad anaua watu wake, utaamsha jengine. Na hizi zote ni milango ya fitna. Hii yote ni milango ya fitna. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kabisa mwenye kuanzisha fitna huyu si mtu mzuri, si mtu mzuri kabisa. Fitna ni kitu kibaya kabisa. Abu Ubaida aminu umma aliwaonya maansari siku hizo, akaambia ninyi bwana ndo awa wanasar, ndo watu wa mwanzo kumpokea mtume na kumnusuru, mkaitwa maansari. Sasa mtume kishakufa, fitna isianzie kwenu, msianze kuharibu Uislamu, mtalaanika vikali nyinyi, komeni na hilo. Jamaa wakanyamaza. Kwa hiyo wenzetu pamoja na kutembea walikuwa wakikimbia milango ya fitna. Leo hii fitna ni kitu kirahisi, mtu analeta afkar, fikra ambazo watu watauana, akizipamba kwamba hii ndani yake kutakuwa kuna haki, hii si sawa, na lazima watu hawapate, kwa sababu watu wana makundi tele katika akili. Kuna akili ambazo haziko salama. Kuna mtu utakachoongea na kipokea hivyo hivyo, hana hata ule muda wa kukibalansi. Sasa hawa amatu, unajua kuna umara, kuna viongozi, alafu kuna amatu nas, kuna viongozi alafu kuna watu wa kawaida. Hata Mtume kishasema akija Masiha Dajjal watakaomfuata kwa wingi ni watu wa kawaida, wale ambao hawajui kuchuja mambo. Sasa wewe ukiwa kama kiongozi, cheza na akili zao hawa, wasaidie hawa. Hata ukizungumza kitu wanaweza wakakipokea vibaya. Ndio maana hata katika taaluma za kuzungumza ujue kufafanua mpaka mwisho. Unaweza ukazungumza kitu tu, lakini mwingine anakichukua kwa akili yake na si hivyo. Sasa katika speech yako, cha kwanza fattaqu mawaqi'u tuhuma, ukiongea maneno yako yakamilishe mpaka mwisho kama Qur'ani ilivyotimia, hakuna nusu nusu, ogopa kutuhumiwa. Sasa ili kuliepuka hivyo, si kila ukweli unafaa kusemwa. Halafu kusema sana hakuna maana, kusubiri ni bora kuliko kusema. Na kama kusema kutakuwa ni shilingi, basi kunyamaza ni dhahabu kabisa. Na mambo mengi huwa yanatengenezeka kwa fikra, si kusema sana. Kama kuna wanaofaa kusema ilikuwa ni Mtume Muhammad, alikuwa si mwingi wa kusema sana na kushare, lakini we hakuna kinachokupita, alafu unaharibu mushtama. Alafu usijifikirie wewe, angalia wenzio, angalia wadhaifu, angalia wazee, kwa sababu ya fitna na media na kusema. Mpaka hivi sasa kuna watu wameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Wallahi, kuna watu wengi kwa haya tu yanayotrendi, depression zishawapata, hamwapumzishi, unabeba madhambi ya watu wote, utaweza wewe? Kisa tumepewa midomo. Ndio maana mnenaji mmoja anasema, natamani ningepewa milki ya kuwafunga watu midomo, na angepewa asingebakia hata mmoja kuwa mdomo wake kuwa huru. Midomo inaharibu. Siku zote tunasema sisi, yani ukiona nchi kwa nchi zimegombana, kadhia yake ulimi. Wanachuoni walisema ulimi una madhara 80 na kitu, unakaribia kufika 100. Angalia ulipokuwa mtafawuki kwa ulimi. Ulimi unagombanisha, unachonganisha, na kuna watu damu zao hawafurahii watu wakiwa wanaenda vizuri, isipokuwa kuwe na matatizo na kadhalika. Kwa hiyo hutuba ijayo tutazungumzia fitna. Leo tumezungumzia heshima juu ya viongozi. Narudia tena kama nilivyosema, maisha Allah alivyoyapanga, hata muwe wawili lazima mmoja amsikilize mwenzie, ndio mambo yatatengenezeka. Ndani ya nyumba, ikiwa mama hamsikilizi baba, kutasimama amri gani ndani ya nyumba? Watoto hawatoenda shule. Sasa usifikirie vita vya nchi na yani vile vita vya ndani tu vya wewe na mke wako vinakunyima usingizi, vinamsababisha mmoja apanie kunywa sumu, kuua. Ni vita ambavyo vinachanganya kichwa. Na angalia maumivu unayoyapata mwanaume, mtu unayemmiliki akiwa hakuheshimu. Asikuheshimu tu, asikutukane, Na akivuka mipaka kutukana, wewe hujai kushtaki kwamba kansonya mimi mke wangu, anaweza kunsonya huyu? Mpaka watu wote, umefikia stage hiyo ndugu yangu. Mume asonywi, mume atukanwi. Uambiwe tu mjinga, wewe unaniambia mimi mjinga? Au malizi hivi hivi. Umeshafahamu vizuri? Panauma. Mwanao akikutukana hususi, hajapata radhi, hicho kinyongo akikutoki mpaka mamake atamwombea radhi, kwa sababu heshima ni kitu kikubwa katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallama CV yake bwana alisifika mwenye adabu. Kwa hiyo mfuasi wa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
ni muhimu sana yeye kumheshimu kila alokaimu alokuwa zaidi yake. Na asili ya ukubwa wa mtu ni kuwa mutawadhi. Hakuna ana kabirun qaumin fa'adhimun, lazima uwe chini. Sasa mabwana, jengine ni dua. Inshallah naiandaa khutba ijayo ili watu wajue kila alohusika kuanzisha fitna, japo ya comment ya tubu kwa Allah. Allah alimghadhibikia kabisa kabisa, kwa sababu fitna zinaonekana matokeo yake, imeonekana shida yake. Inawezekana sasa hivi kuna watu tunazungumzia mengine, hata miili yao bado pengine haijapatikana, lakini chanzo ni wewe. Zile ni darsa, zile ni subject zile, toa somo zuri. Umecomment, umemtia mtu moyo, umemtia ujinga, alafu wewe unaona umemaliza, pengine ushahusika kubwa. Angalia bwana, mwizi akikimbizwa tu huyo huyo, wewe ukisema tu kapita hapa, akiuawa na wewe ni katika wauaji. Hakuna kitu kidogo kwa Mungu. Wa kula shay'in ahsaynahu kitaba. Mmoja alikuwa anafanya kazi kwa bosi wake, bosi akamwambia gibni kalamun wal waraqa, nipe kalamu na karatasi, nataka niandike hukumu ya fulani kunyongwa. Akamwambia nawilha anta, chukua mwenyewe kalamu, chukua mwenyewe karatasi. Ambia ka wewe leo umekuwa mjeuri. Ambia si mjeuri, midamu unatia hukumu nafsi yake imekadiriwa, nafsi yake ni kudhalilisha, ni kufedhehesha, ni kukatili, ni kuumiza. Yaani mtu haoni raha bila mtu kupata madhara, bila faida yoyote ile, bila faida yoyote. Kwa hiyo tutazungumzia ubaya wa kuamsha fitina. Leo tumezungumzia umuhimu wa kuwatii viongozi, na hapa tunazungumzia dini yetu ya Kiislamu. Hapa tunazungumzia dini yetu ya Kiislamu. Lakini jambo jingine, kipindi cha nyuma tuliweza kuzungumza mpaka umuhimu wa amani, na tunaona tunaizungumzia dini, wala hatulewi wala hatupo kwenye kampeni. Mtu mmoja alipiga simu sana, Sheikh Uthman nilikuwa nampenda sana, lakini leo nimesikiza hotuba yake TBC, anaongelea amani bila ya haki. Kuanzia leo siendi tena kuswali, siwaelewi hao mashehe. Umeona maneno hayo? Huyu ufahamu wake ni mdogo, wala hatumlaumu, wala hatumlaumu. Lakini pia dini hii si ya mashekhe, si dini ya mashekhe. Dini ina taratibu zake. Sasa ukiona shekhe kasema halafu humuelewi, hebu soma na wewe uwe shekhe useme ili ueleweke, kwa sababu kila mmoja itakiwa mchango wake, mchango. Na sisi ni wanadamu, unaweza ukafikiria kitu kumbe kipo tofauti, lakini pia kuna milango ya dhana. Sisi kwa kweli binafsi, kwa kuiongelea mimi nafsi yangu, kwa kiongelea mimi nafsi yangu, na wala siitakasi, sijawahi kuhudhuria kikao chochote kile cha kiserikali kwa sababu mimi si mtu wa huko. Lakini nikiona mazingira ninayoishi mimi amani ipo hatarini, lazima niseme. So kazi yangu ni kusema, na Allah kanikadiria kusema. Wala Mungu hatakuja kusema kwa sauti. Wewe si nishakwambia wewe unaweza kusema sema na watu, itakiwa nijiongeze na nitapata rehema za Allah kujiweka position yangu. Sisi kama watu madai hatuwezi kuona jambo linaenda sivyo, na kuna watu nyuma yetu wanatamani mbona hasemi. Sasa sisi automatically Mungu ashatutuma kwa ajili yao, tutasema.
Mtu mmoja alinipigia simu yuko Morogoro, ambia bwana, sijui nina gunia sijui 30 za mchele. Shekhe, umezungumzia mambo ya amani, vijana hawajui, najua utasemwa na wengi. Mimi nataka nzilete hizi kwa sababu nishai kupeleka BAKWATA huko. Na mara nyingi si tukizungumza spichi zetu mabwana, tunaeleweka na wazee, vijana wenzetu tabu kidogo, ila wazee wanaelewa, kwa sababu wazee vichwa vyao vina upeo mkubwa. Na bado ukiwa unazungumza hauridhishi wazee, vijana ndo wanakuelewa sana, jichwini kidogo. Si unajua ujana una uendazimu wake kidogo, una mhemko kidogo. Hakuna kijana anayependa kuwa mnyonge, lakini dini inatakutaka uwe hivyo. Kwa sababu dini inasema laisa shadidu bisara, mwenye nguvu ni mwenye hekima na busara. Sio miraba minne, sio miraba minne. Na sisi tulokuwepo hapa jamanini, sisi wote ni madai, si mpaka mtu aonekane kwenye kamera. Kila mfuasi wa Mtume Muhammad huyu ni dai, kuanzia majumbani mwetu, mitaani mwetu, tunaokutana katika marafiki zetu, ifanyike dawa, umuhimu wa amani, umuhimu wa maelewano, umuhimu wa kuheshimu viongozi. Hizi dawa zitrendi, na Waislamu ni wengi, tukiamua tunaweza. Tulinganiane katika jambo hili. Mangapi tumelinganiana nayo? Mangapi tumelinganiana nayo? Jamani, hivi sasa kuna jambo fulani tunatumiana mpaka message vya ajabu, sijui barua imetoka huko kwa Mtume, sijui mfagia wa msikiti wa Mtume kaoteshwa, sijui kitu gani, ukisema hivi mara hivi, japo ni za uongo, lakini zinapita na watu wanatii kweli kweli, na watu wanatii kweli kweli. Jengine tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Na la mwisho tunaomba upande wa wale wazungumzaji wenzetu wasiwe wanafeli, hata kama wapo nje, upande wa mashehe wasizungumze zile fikra za kijahili ambazo hazileti usalama. Sisi wenzenu tupo katika hali ya ubaridi, tupo katika hali ya ubaridi na amani na utulivu.